Kipindi ambacho muda mfupi tu tayari alikuwa kazini, yani pamoja na kwamba alikuwa mgonjwa, lakini unaona kwamba Gardner alikuwa jinsi anavyoipenda industry, anavyopenda radio, alikuwa anajikaza hivyo hivyo, unamuona akitumikia station yake akifanya kipindi chake vile vile. Kwa hiyo mimi sijawahi kubahatika kufanya naye kazi kwenye sasa sijawahi kufanya kazi Clouds. Kwa hiyo nimemfahamu Gardner kama kaka ambaye ameni-inspire mimi na watu wengine, lakini mtu ambaye alikuwa bora kabisa kwenye radio, kwa maana ya kwamba Mungu alimbariki sauti, amembariki pia maarifa. Unajua, ukimsikiliza Gardner akiwa anaongea unaona kwamba ni mtu mwenye busara huyu, lakini pia ni mtu ambaye alichowafunza watangazaji wengi ni ule uwezo wa kuipromote brand. Unaona kwamba kama of course umelipia tangazo, lakini kuna namna alikuwa na uwezo wa kukushawishi zaidi kulisifia tangazo, kusifia kampuni. Lakini pia uwezo wake mwingine ambao naamini watu wengi wamejifunza kutoka kwake ni uwezo wa kufanya matangazo ya biashara, ile punch aliyokuwa nayo au promo labda ya tamasha au nini, sauti yake imetawala sana. Kwa hiyo industry imepoteza kwetu sisi au kwangu mimi kaka ambaye alituinspire kwenye radio na ambaye kikweli ameondoka bado ni kijana, kwa sababu nadhani alikuwa labda kama zaidi ya miaka 50 au 40 na kitu. Kwa hiyo ni kaka, lakini Mungu amemchukua mapema zaidi. Tulikuwa tunategemea kumpata zaidi akifanya mambo makubwa kwenye upande wa station. Kwa hiyo nimejisikia vibaya kwamba sikuwahi kufanya naye kazi. Miongoni mwa watu ambao mimi nilikuwa natamani sana siku moja niweze kufanya nao kipindi kwa maana ya co-host ama kufanya naye kwenye kampuni moja alikuwa ni Gardner, kwa sababu he was my role model, lakini sijaweza kupata hiyo bahati. Kwa hiyo ni msiba kwangu, na huyu anakuwa ni mtangazaji mwingine ambaye like alini inspire kufariki kutoka Clouds baada ya Fredo ambaye alikuwa pia boss wangu.
Sawa, my brother Sky, kwenye explanation yako hapo umetuambia kwamba ni one of the best presenter ambaye ulikuwa unatamani kufanya naye kazi, lakini mpaka anafariki hukupata nafasi hiyo ya kufanya naye kazi. Pengine watu wanatamani kujua tu ukaribu wako wewe na yeye ulikuwaje? Mlikuwa marafiki before?
Bahati mbaya ni kwamba bahati mbaya na nzuri, moja ni kwamba Gardner hatujawahi kuwa na ukaribu wowote. Just ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye alini inspire kwenye utangazaji. Unajua role model ni mtu ambaye ukiwa unampenda mtu hata kama hamjawahi kukutana naye ama hamjawahi kuwa na urafiki wowote, unamtreat kama mtu unayemfahamu kwa sababu anakuinspire anachokifanya. Lakini I think kuna muda kule kwenye ofisi yangu ilipo SNS, I think kulikuwa kuna mtu wake wa karibu alikuwa anaishi kule. Kwa hiyo nilikuwa namuona, nilikuwa naona gari yake imepaki pale na nikimuona brother sometimes anapita mara moja moja, lakini hatujawahi kuwa na ule ukaribu zaidi tu kukutana labda kwenye matamasha, hey, kaka G inakuaje, fresh story mbili tatu basi, lakini sikuwa na hiyo bahati mimi kuwa naye ukaribu, labda nipigie simu ama tuweze kuwa na ushirikiano wa aina moja au nyingine. Ila kwangu mimi just the fact kwamba alini inspire kwenye radio ni kitu kikubwa sana, na ninamuona kama ndugu ama kama kaka ambaye ni muhimu kabisa kwenye career.
Okay, pengine labda ni nini ambacho tutakikumbuka ama tunaweza tukasema alama gani ambayo ameiacha Gardner kwenye industry yetu?
So Gardner amekuwa na part kubwa sana kwanza kwenye industry ya Bongo Flava. Wajua unavyokuwa unakuwa unabadilika, unabadilisha hata aina ya content unazozifanya, lakini Gardner mwanzoni alikuwa ndo wa vipindi hivi vya burudani, kuhoji wasanii, ngoma hizo za Bongo Flava na nini. Kwa hiyo mimi kuwa tu kijana ambaye nilikuwa napenda kusikiliza nyimbo za muziki, nyimbo za Bongo Flava, kipindi kile nasikia yuko kwenye kipindi akipiga nyimbo za wasanii wa Bongo Flava akiwahoji, ilikuwa inani inspire sana. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye ni mlezi pia wa muziki huu ambao hauna miaka mingi, sio miongo kama mitatu na hivyo. Lakini pili, tumepoteza mtangazaji bora sana kwenye radio. Matamshi yake, unajua ukisikiliza akiwa anaongea, like kila neno analolitamka linalitamka linavyopaswa kutamkwa. Msisitizo wake hewani, sauti yake hewani, ubunifu wake hewani, Namna ambavyo alivyokuwa anaweza kujenga hoja, bwana, unaona, kuna msemo alikuwa anapenda sana kutumia. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye ukimsikiliza redioni, kwa sisi ambao ni fani yetu, bado unaendelea kujifunza namna ambavyo una treat wageni wako, unavyo treat kampuni unaipromote, lakini pia unavyoendesha kipindi na watangazaji wenzako. Kwa hiyo tumepoteza role model na sauti yake. Unajua ubaya wa hizi media tofauti na muziki. Unajua mwanamuziki akifa kama Michael Jackson bado tunasikiliza muziki wake, lakini kwenye radio au TV labda kama ni vipindi vya kwenye TV, lakini yeye maana yake ni kwamba hiyo sauti hatutaisikia tena sababu sio muziki. Kwa hiyo tumepoteza jembe na role model wa watu wengi.
Sawa, as role model, nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo umeshaviona kwake akivifanya. Labda either vipindi au either kwenye radio segment ambayo alikuwa akizifanya. Kitu gani hasa labda pengine ambacho wewe umebaki nacho, au ni kipindi gani alichowahi kufanya, au either interviews ambayo wewe uliifuatilia ni one of the best interviews ambayo mpaka sasa hivi unasema huu ni mfano kwa watu wengine wanatakiwa tuige?
Well, so Gardner amefanya vipindi vingi sana na recently alikuwa anafanya hiyo Jahazi. So siwezi nikasema specifically ni segment gani alifanya ambayo iko kichwani, lakini mara nyingi sana he was the best. Unajua mtu mtangazaji bora hata kama akiwa anaongelea karatasi ama anaongelea mti, utapenda tu kusikiliza kwa sababu ni fundi, au sio? Kwa hiyo Gardner alikuwa ni moja kati ya hawa watangazaji kwamba hata kama anaongelea nothing, as long as yeye ni fundi katika kuongea na sauti yake Mungu alimjalia sauti yenye mamlaka, basi nitakumbuka vingi sana ambavyo amefanya. Lakini kikubwa pia ni kwamba matangazo yake yalikuwa na ushawishi mkubwa, ile punch ambayo alikuwa na deliver kwenye matangazo, kwa mfano labda ya Fiesta, unaona, yalikuwa ni very memorable, yani unayakumbuka sana kwa sababu yana ubora kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nitamkumbuka Gardner kwa vitu vyote ambavyo alivifanya, kwa sababu he was the best on air, na naamini kwamba inspiration ambayo ameiacha kwa watu wengi. Kwa hiyo legacy yake itabaki kwa watu ambao wamewa inspire, nikiwemo mimi na vijana wengine ambao wana grow sasa hivi. Yeah.
Si tuseme tu neno moja kwa wanafamilia, unawaambiaje?
Nawapa pole, nimpe pole pia mdogo wangu Karen, ni baba yake amefariki kampoteza, lakini pia mtoto wake kampoteza babu, au sio? Kwa hiyo pole sana kwa Karen na vile vile familia ya Clouds Media, tuko pamoja nao katika msiba huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Yeah.
Tuseme asante sana.
Shukran.
Amen.
Shukran kaka.
Fresh, eh?